Now, our guest today wamesema through thick and thin, they will stick together. They will ride together. You can call them the Kenyan Bonnie and Clyde. They are vloggers, they're entertaining beautiful people, they are parents, and they have the business acumen of Bill Gates. Let's welcome Blessed Njugush in the building and Celestine Wakavinye. Which one do I use?
Celestine.
Celestine.
Yes.
Karibuni sana.
Unajua kupaka watu mafuta.
Wapi?
Sana, sana.
Na mbona ushaini?
Najipanguza, unanipaka, najipanguza.
Wow. Wow.
Nafaa kukuja hiyo mas nini TTNT, si ndio?
Uko
Eh,
Naweza.
na jokes eh?
Niko na jokes. I got jokes. Naambianga wasee hawasikii.
Wewe ni mdeadly.
Karibuni sana Njugush.
Tunashukuru sana.
asante sana Nana.
First time here, Sele nimekutafuta. Sele nimekuita.
Finally I am here.
Yeah.
Finally nimekam.
Thank you so much for
Yes.
Hii kikombe tunafaa kusongesha.
coming.
Unajua sijui kama inafaa juu unajua haina kitu.
Iko tu ukitaka kusongesha, hata ukitaka kubeba.
Sasa nashindwa nisongeshe ama nisisongeshe.
Producer letea Njugush chai tafadhali, anatuaibisha.
Aki.
Hapa tutapiga makelele mpaka tupatiwe maji.
Anyway, karibuni sana. So how wasee wanawapenda sana.
Shukran.
Like how long have you guys known each other? Well, of course mlianzana pale college, but kujuana pamoja na kudate, how long has it been?
Now it's been 9
2 years.
Ati 2 years.
years.
Ati 2 years. Wewe unasema kujuana gani hii?
9 years sahi.
That's a long time. That's almost a decade.
Ah, acha kuchocha, ni 9 years.
Honestly, 9 years.
Wacha
Ni almost a
Kuna watu wamekaa
kunini.
10.
35 years.
Kuna watu wamekaa mingi eh.
Wewe kwani uko na miaka ngapi? Ebu, okay, let's compare. How old are you?
29.
Na umepea Sele 9 years of your life.
Tulimeet akiwa 20? Hapana wewe.
Ni kweli.
Ai.
Kwa hivyo basi mlimeet mkiwa.
Ni kweli. I was 20.
Teen. Okay, he's turning 30 this month. So count like tulimeet akiwa 21.
I'm 29, I'm not 30.
Okay.
He's 30
You're
Usiambie.
already.
29.
Si ni miaka yangu, kwa nini anasema ni kama ya, si ni yangu?
You're not yet.
I'm 29.
Nani atatusaidia hapa?
I'm 29.
Tutatoa ID tuwekelee hapa ID.
Okay. Tutatoa ID sasa at this point.
I'm 29. In 9 years I'll be turning 30, but I'm 29.
Yeah. Haina shida, ni sawa.
Ati in 9 years will be turning
Ala.
In 9 days, sorry, in 9 days.
30. Unasikia venye unadanganya?
You'll be 30. Yeah! Third floor. Una look forward.
No.
Wakavinye kwa nini ako defensive na age yake?
Juu after that ni ui kanaenda.
Anaogopa 30.
30 kameenda.
Anaogopa 30 but ashafika.
Enjoy.
Unajua youth wakihesabiwa, unaambiwa uko 20, 24, 25.
Yeah.
Ah, kujeni uko 30.
Ai, 30 weenda.
Yeah.
30 enda ukae uko na Abel Mutua,
We si youth.
Yeah.
mnapelekwa kwa watu wazee.
Mi niko youth by the way.
Ati na nani?
But acha tuanze, when we first saw Njugush, you were not in the limelight. Kuna vile haukuwa.
Yes.
Why did you take so long before uingie kwa industry hii ya kina Njugush?
Kwa nini unaita ni
Personally
Ni yenu ni ya
kama industry mbaya?
I wasn't sure, sikuwa najua naeza.
Okay.
Yeah, ni ile tu unasema okay, I didn't know I could make it until shida ikafanya, unajua nini, itabidi ufanye hii kitu.
Shida gani?
Hauna kazi na huyu anakwambia we ni mfunny. Kwa nini tusichekeshane?
Ni Nairobi.
Tupate unga.
You saw it.
Nairobi.
Ulispot ama unamwandikia jokes?
Haikuwa ni
Inabidi uchangamke.
Fake it till you make it.
But you see, I think ni kama vile zile kazi zote watu hufanya, hakuna mtu huzaliwa akiwa daktari. Ati huyu mtoto vile anakimbia atakuwa akidunga watu. Hakuna. It's after umesoma, unaenda shule, unaweza kudunga watu.
Yeah. Yeah.
Same na mtu anashona nguo. Hakuna mtu huzaliwa, hey, aka vile kamnakula katashona kakiwa kakubwa.
Njugush.
So, sorry, but my point is you get my point.
I get it.
So for her pia it was learning on the job. Mi ndio nilikuwa na act. But ukiwa home namwambia, hebu niambie hivi, niulize hiyo swali hivi ndio nijibu hivi.
Yeah.
Oh, anajua nafaa kuuliza hivi.
Na akashika haraka.
Sasa ilibidi ashike. Hata kama ni ilibidi ashike.
Yeah.
Juu tu,
Hakukuwa na option.
Akukwa.
nimepoteza job, hana job, tuko tu.
Yeah.
Tumeoana, sasa tunakula nini?
Mawe, mtembea nini tugi. But Squeezy, you're very vocal about talking about issues that affect the society and even attacking our politicians. Unajua tukianzanga kuona vitu kaa hizi tunajiulizanga the hard questions like, kwani Njugush anataka kuwa MP? So wacha niulizie watu.
So nijibu gani?
Jibu yote, kwa nini unawaattack? Ama pia unataka kuingia uwe mmoja wao?
I don't attack. What I do, mi husema, you see art, hii hutupatia opportunity ya kujiexpress.
Yes.
Nikisema yume ina mean ni ukweli.
Yes. Yes.
You see? Nikisema yume ina mean ni ukweli. So I'm not attacking. Hao ndio wao jiattack, wanajigongesha kwa nini zangu. Juu mimi I'm just doing my own stuff. Tuko hapo tunaongea juu ya chapo.
Yes.
Kikitosha kivae.
Hicho kiatu.
Yeah.
Yeah? So that aside, kwa fasihi tulisoma all the set books we did in school zilikuwa geared to a certain way of thinking, a certain way of doing things, a certain way of kumulika zile vitu ziko.
Yeah.
Akina Kifo Kisimani, kuna watu walikuwa hiyo kisima ndio yao.
Yeah.
Akina Mutemi Bokono, tuko na Visiki, Shamba la Wanyama, all those books.
Yeah. Yes.
Kwani tulikuwa tunasoma za nini shule? If we cannot, kuna mahali tushai ama tulikuwa tunasoma junior English, you see?
Yeah.
So for me hiyo ni kitu inakuwaga ndani yangu tu, current affairs.
Yeah.
I love, in school I did journalism. So for me current affairs ziko nini. Three, and most important, I would never do politics.
Ala. Why?
Ebu nikuulize.
Kama unajua uko na solution na problem ndio hii, kwa nini usi
Sasa nyasi inasema ya kwamba ng'ombe anaikula na hatoi maziwa.
Yes.
Should that grass be the cow? Let the cow do the cow's work. Sere hapendagi nikiongea siasa sana.
Apendi siasa. Utaki kukuwa bibi ya Mhesh?
Nasemanga nitakujiwa.
No.
Utaki kuwa bibi ya Mhesh?
No, no.
Anyway,
No.
unaogopa?
Sitaki, si ati naogopa, sitaki.
Yeah.
Hapana, wacha kila mtu afanye kazi yao.
Wacha kila mtu abaki na kazi yake. I am okay akichekesha watu.
The reason why tunasema hivyo
Tafadhali chekesha watu.
Yeah.
is to make it easy for us. Mimi sisi tunafanya, wewe unafanya job yako, mimi nafanya job yangu. Why should I'm doing nacheza 100%, why should my nini be affected by someone who is not working?
Yeah. Yeah.
Mtu anafaa kuhakikisha barabara ziko poa, kila kitu iko poa. Gava itufinyi. Why mimi hapa unajigongania? Unajua tunajigonganishanga alafu tunakatwa tax alafu wanaenda wanakula.
That's true.
So why should we not talk about it?
Yeah. We, asante sana, unatuchallenge hapa. Anyway, ni sawa. Sele, ukapotea kidogo and then ukakuja ukatupea new body hoodies.
Sikupotea.
Mi niliona tu kidogo umeanza.
Imagine it has been there.
It was a journey when you started with the gym, nyi wote wawili mkaanza kutuflexia.
Yes, okay, we potead for like the first year juu tulianzanga 2019.
Yes.
Hapo hatukuwa sure inaweza work. Unajua ile unafanya tu tizi, hutaki kuingianga gym day one unaweka body goals loading, day two hauko gym, hatuoni change.
Yeah.
So we had to see whether this thing will work.
Yeah.
For like a few months tukaona haya kuna change, una feel kutoka kwa beshte yako anakwambia, "Mbona umereduce, mbona?" Until una feel by the way nimereduce. That's when we started tukaona by the way kuna kitu, acha ni document, 'cause apparently sahi on my stories I have so many, so many women following me.
Yeah. Yeah.
Mtu ananiambia hata mi am day 20, Sele, tung'ang'ane. So nika ki movement. We can do it.
Yeah.
At least I saw I can do it, so I know you can also do
Yeah.
Kile hakukuambia ni tukianza.
it.
Alikuwa analipa gym mwezi 3, anaenda siku 2. Oh, we started. Oh, we are not going to nini.
Anaacha.
Siku ya 3 ananiambia, hii team hiyo kitu ni ngumu. But I'm proud of her. Hii ameng'ang'ana.
Yeah.
Sede.
Ameng'ang'a, I can see. It's showing.
Knowing Celestine and her principles.
Yes.
Unachoma, Timo,
Huyu.
Yeah.
No, I'm saying principle.
unachoma.
Unajua ukisema principle mtu ajui ni nini hiyo.
Yeah.
Anasema, oh, kwa hivyo kuna principle.
Unajua naweza kuwa, wewe ndo unajua, wewe ndo tu unaweza tuambia, Timo.
But she's really done a good job.
Yeah. But let's talk about Through Thick and Thin. First off, why that name? Because sitaki kuambiwa nina body shamiana, but naona thick, naona thin, but mko sasa season 2. And it's a little different from the first one because the first one you had audience that was pre-COVID.
Yeah.
But now this time it's digital and you guys are doing, talk to us about it, kwanza.
Yes, yes. Thank you so much for that opportunity. So, Through Thick and Thin is what you're seeing in front of you, but also it's what is inside us. So Through Thick and Thin is by face value sawa. What you're seeing is Through Thick and Thin. But also, more importantly, it's us telling a story. Not really our story, but a lot of people's stories about vile wasee hupatana, nilimpata akiwa kwa keja sijui nakaaje, tukatoka hapo.
Yeah. Yeah.
Life is about unatoka hapa unaenda hapa. Hata kama uendi as fast as you want, kuna vile unatokanga hapa unaenda hapa. Na ukiwa hapa ujuangi uko vibaya until ufike hapa, guy, na tulikuwa tunapikia sufuria moja, unajua tulikuwa tunapikia sufuria moja, mnapika kwanza sukuma ndio zitokee, alafu ugali ingie.
That's true. Yeah. Oi.
Juu sasa ukianza na ugali, ukianza na ugali hautapata sasa kuosha hiyo sufuria ya ugali ndio uweke sukuma.
But ilikuwa normal. Yes.
So that was not funny then.
Yeah.
Na unainamisha hiyo sufuria kabla uanze kupika, lazima uinamishe, ukatakate kitunguu na nyanya juu hakuna chopping board.
Yeah. Oh.
Aye.
Alafu uiweke kando. So thing is, Hiyo yote ni life. So hapa huko unacheka, but ukimove, ukipata mahali pa ka chopping board kabao, huyu alinunua Wakamba, beshte zake walikuwa wanazungusha, tulikuwa excited, tukaanza kukatakatia hapo.
Yeah.
So ukifika hapa unaanza kucheka, hey, tulikuwa tunakata. So that's life, that's Through Thick and Thin, and everyone, unless you are very lucky, hupitia hizo ups and downs.
Yeah. Yeah.
So when we laugh about it is one to show people kama uko hapo utapanda, hata wewe utacheka, na kama ulikuwa hapo usisahau ulikuwa hapo.
Yeah. Yeah.
So that has been really the story behind the Through Thick and Thin.
Yes.
But it's pure comedy, so it's based on that, so that because we realized people wanapendaga vitu wanaweza relate, vitu washai go through and what not.
Yes.
So that's our story.
Yeah. I can't wait to hear this story.
Unaweza take over from there about different
I cannot wait to hear this story. But we have to take a very short commercial break. We still have these beautiful people in the building. 111 444 111 is our SMS line. We'll be right back.
Inavunjika, inakuwa breaking news.
Welcome back. Msanii ni kioo cha jamii. Let me sample a few of our feedback from our SMS line. Hi, I'm Monari from Eldoret. The couple looks lovely. They do. Trust me, they do. Woohoo! Mi nimeandika. Mi nasoma kile imeandikwa. Woohoo! Njugush and Cele. One of my favorite comedians. I love what you do. Hi Nana, it's Kelvin. Njugush, my all-time favorite comedian. Big up Nana and Mresh Cele. Mi nakwambia hapa tu ni mapenzi, mapenzi na zaidi. Lakini tumalize juu ya TNT. Ehe, mka decide, okay, COVID, wase wengi wasanii wamekuwa wakistruggle, and entertainers especially have really struggled a lot when it came to paying their bills, because how they used to get their money is not the way sahi they can't. And ukiangalia majuu, they have systems in place to make sure they have, kuna zile zinaitangwa aje?
Streams of income.
Exactly. But nyi mka decide ni COVID, but that will not stop us. So why, mbona mlitake e, was it to show a point? Are you teaching the generation, especially right now, cheki, si lazima uende stage upige stage ndio uget do?
Rotejo.
Yeah.
I think mama yake, hebu sema.
Mama yao, tafadhali tuambie.
So for me naweza sema si ati ilikuwa ya kufunza watu, but ni ile ya nika lazima life iendelee.
Yeah. Yeah.
So initially after last year TTNT 1 tulikuwa tushaanza kuwork on TTNT 2. So before, like 4 days before kufungwe lockdown ya March hii ya zones, we had already sold a few tickets out.
Yeah.
Tulikuwa tushalipa location ingine ya TTNT 2 this year March.
Mm-hmm.
So after kumefungwa, so of course unajua lazima show iendelee, lazima mfikirie venye mtafanya. Juu hata after ya last year we knew we can't host more than 3000 people. So hata tungefanya watu kaa 50.
Yeah.
So hatungefanya watu 3K. So after hiyo ndo we have a team, we have a whole team, Njugush Creatives and Philip TV, we sat down tukaona haya, tunaweza fanya hii kitu kadogo na tuuze links.
Yes.
Because at the end of the day you need to make, ni ku make a living, like you need to make something.
Yeah.
Initially tungengojea tickets za gate, but sahi haikuji anytime soon. It's not coming anytime soon.
Yeah.
So that's when we decided to have a website na show iende hapo. And if like for me naweza sema kaa kuna artist mwingine huko nje ako na kitu kaa hiyo, fanya tu hii kitu.
Yeah.
Juu for the last, like since the show go out, we've seen it can work.
Yeah.
Guys are so ready to support talent.
Yeah.
So haina haja tungoje kufunguliwe ama tungoje mpaka upate watu thao kule get ticket.
Yeah.
So ni poa watu wafanye.
But who's a Sarah? How do people get these links?
I think also kabla uze sera, I
Yeah. Unadai Sarah?
think it's also a question of how do art pay directly, because for the longest time tumekuwa tukidepend upon other platforms.
Yes.
So for example, let's say for example, exactly, let's also say like YouTube.
Like middlemen, risk when it's music.
So you see YouTube inakuja saa zile wanafikiria watatax, wanatax.
Yes.
Wakifikiria umepigwa strike tatu, unapigwa strike tatu, unaenda hivyo. So unapoteza page, unaanza tena. So we thought about creating a platform where we are in charge of everything and control everything in terms of output and whatever comes in and everything.
Mm-hmm. Yeah.
So that's how the idea of the website came in. And then we found a guy who tulimuzia hiyo nini. Juu nikisema tulikuwa nasema nikaa vitu haziwezi fanyika. Nataka hiyo link haiwezi kuwa forwarded.
Yeah.
Anaambia it's possible. Jamaa anaitwa Kanyi, very young guy. So we made that, and that's why today we are telling you go to www.njugush.ke.
Yeah.
It's a website, ni kitu simplified. Again, for Kenyans hatutakangi vitu ngumu.
Yeah.
Ati login, ati agapatiana nini ya what's your pet name, aga what's your mother's middle name.
Yes. You know?
Tunataka kitu nikiingia na watch natoka naenda vitu zingine.
Yes.
So that's why we have a very simplified website. Ukiingia pale inakupeleka get watch link, unafinya hapo, imagine inakupeleka pop up M-Pesa, pop up, unatumiwa link kwa simu.
Yeah.
Hivyo tu, alafu hiyo link hauwezi forward.
Wow. Huyo kijana akafanya.
Ukiforward, ukiforward ikienda ile side ingine inaambia mtu tumekuna uo.
Ehe.
You know?
What?
So inamwambia anaweza buy yake. So it's beauty when you think about So far so
And so far?
So
good.
Yeah.
far, so good.
So it's making sense because there's no need of doing a show, unafanya show kubwa alafu unaenda home na madent.
And it's going for only 100 bob.
100 bob.
Yes.
Yeah, because
Yeah, but if you have more, actually guys are paying, mtu anarudi anakwambia I underpaid. Anarudi anabuy
Yeah.
Anasema hiyo show vile iko, because what we thought is give people quality.
like
Hakuna mtu anasikiaga uchungu akilipia let's say for example XYZ pizza juu ni quality, na hiyo pizza ni mutu, ni unga ya ngano.
Yeah.
Ukinini hata ukifanya cost ile imefanyika haifiki hiyo pizza.
haifiki hiyo bei.
Yeah.
Ni ukinunua unga ya ngano, ununue onions, ununue Hawaii, haitafika hiyo.
Nyanya.
Yeah.
So in terms of pricing also, it's something also simple for guys, and this is our second edition.
Yeah.
TTNT 1 happened last year, it was amazing. Now this is about our life again through thick and thin.
Yeah.
Vile tu yeah, last time I think tuliachana tukidate. Sahii tumeingia ruracio, tumeingia kuoana.
Yeah.
It's a whole charade of 1 hour, it's 1 hour 30 minutes.
1 hour 30 minutes.
Walikatakata, ilikuwa 2 hours wakaikatakata.
Nani uandikie? Sele hadi unajiandikia sahi. Eh?
We have writers for the show.
Okay. All right.
So what we do ni story yetu, then wanahadisia ikae comical, because si tukinarrate story yetu hatuonangi ikiwa that funny, but ukiambia msee anaisha.
Yeah. Yeah.
So in a better way inaweza semwa.
Enye tulikuwa na jokes.
Lakini sasa mi nashangaa mna raise mtoi aje mkiwa na hizi jokes zote hivi?
Unajua kwa nini
Tugi.
tulianza kudate?
Yeah.
Ah, juu baba yake anaitwa Bernard na baba yangu anaitwa Bernard. Mama yangu anaitwa Jane na mama yake anaitwa Jane.
Okay.
No.
Hiyo ndio ilifanya. So hiyo ndio ilifanya.
I was so interested. Maybe that is not the main reason, but mi vile nilisikia hivyo,
No, but that's true.
Yako ni gani?
I was like, this is meant to
Yeah, it's
Yeah.
be.
no, but that came
Ah,
Ah.
later. That came later. That came like a few months, a few months later. Yeah.
Yeah. But thank you so much. Naambiwa na director time yetu imeisha. I don't know how imetupea kisogo la kabla tunywe kopo la maji letu.
Imewapa kisogo.
We have to say goodbye to these beautiful people and you beautiful audience. Thank you so much for giving us company for that 1 hour. And mpaka tomorrow, from us to you, it's love and enjoy the rest of your viewing. Saying kwaheri.
We, kwaherini.
Oh, and before, by the way, kuna Sky Girls. Wase Sky Girls will say the next episode is up right next. Si, ambia wase kwaheri.
Unawaambia wapi? Kwaherini.
Kwaherini sana.
Njugush.ke, that's the website.
Yes, tupatane kwa website.
Ndio hiyo.
Thank you.
All right.